Serve God when you are alive.
Mtumikie Mungu unapokuwa mzima,
Because when you die, you can't serve.
manake ukifa huwezi tumika.
It is the service of the Lord who give you or secure your generation.
Ni kumtumikia Mungu kutakupatia ulinzi kwa kizazi chako.
Your children are secure if you serve God.
Watoto wako wamelindwa, wako salama unapomtumikia Mungu.
Everybody and everyone here, you have a talent.
Yeyote yule na kila mtu hapa una kipawa,
You have something in you that you can use it to serve in the kingdom.
una kitu ndani yako ambayo unaweza kukitumikia, unaweza kukitumia kutumika katika ufalme.
And I reminded you last week,
Na niliwakumbusha wiki jana,
anything that you do with the service of the Lord
chochote kile unakifanya katika huduma ya Mungu
is what will back up your point in the life to come.
ndio kile kitakufuata katika maisha yajayo.
All the worries of this life will remain here.
Wasiwasi zote na masumbufu ya maisha hapa yatabaki.
The struggle we have every day in our life will remain here.
Kule kung'ang'ana tuliko nako maishani kila wakati kitabaki hapo.
We struggle to build up houses.
Tunang'ang'ana kujenga nyumba, tunang'ang'ana kununua gari mzuri, tunang'ang'ana tuvae vyema,
We struggle to buy good cars. We struggle to put on well. We struggle to travel different countries.
tunang'ang'ana tusafiri mataifa mbalimbali.
As we do all these things, let us serve God.
Tunapofanya mambo hayo yote, wacha tumtumikie Mungu.
You have missed a very big place to shout amen.
Umekosa mahali pakubwa pa kusema amina.
I will not stop you to pursue your good dreams,
Sitakuzuia kufuata ndoto zako nzuri,
but for your good dream to be fulfilled,
lakini ili ndoto zako nzuri zitimie,
the service of the Lord is compulsory.
ibada ya Mungu ni lazima.
Amen.
Amina.
Serving God will preserve your life,
Kumtumikia Mungu kutahifadhi maisha yako.
will prolong your days,
Itakuongezea siku nyingi, italinda watoto wako,
will protect your children. You have a secure place for your life.
utakuwa na mahali palipo salama kwa maisha yako.
The Bible says the name of the Lord is a strong tower.
Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara,
The righteous run to and their safety.
wenye haki wanalikimbilia na wako salama.
In the name of Jesus, serve the Lord so that you'll be secure.
Katika jina la Yesu mtumikie Bwana ili uwe salama.
I say serve the Lord with your family.
Nasema mtumikie Bwana na familia yako.
Open yourself and do something in the kingdom.
Jifungue, fanya kitu katika ufalme.
Don't be a spectator in the house of God.
Usiwe tu wa kuangalia katika nyumba ya Mungu.
Get involved in changing to bringing the transformation in the house of God.
Fanya husika kuleta mabadiliko katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
What you do with your faith
Kila ambacho unafanya na imani yako
is what is going to add on your life.
ni kile ambacho kinaweza ongezewa kwa maisha yako.
What you do with your faith
Kile ambacho unafanya na imani yako
is what is going to add in your future.
ndio kile ambacho kinaenda kuongezwa baadaye ama katika hatima yako.
The way you use your faith here will determine what will follow you when you die.
Vile unatumia imani yako hapa utaamua kile kitakufuata unapokufa.
So whatever you do here, make sure that you serve God.
Chochote ambacho unafanya hapa, fanya bidii ya kwamba umtumikie Mungu.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
Remain steadfast.
Baki imara, ukiwa umesimama
Stand firm for the serving of the Lord.
kwa kumtumikia Bwana.
For you know you are not laboring in vain,
Unajua kumtumikia Bwana si bure.
but there is a reward.
Kuna thawabu.
1 Corinthians chapter 15 and verse 58.
Wakorintho wa kwanza 15:58
He said there is a reward to serve God.
inasema kuna thawabu kwa kumtumikia Mungu.
So I announce to every one of you, a small grace you have, well, a big grace you have,
Hivyo ninatangazia kila mmoja wenu, neema ndogo ulio nayo, ama neema kubwa ulio nayo, kipawa ulicho nacho, kipawa ulicho nacho ama talanta ulio nayo, unapomtumikia Mungu
a gift you have, a talent you have, as you serve God, there shall be a reward.
unaenda kuwa na thawabu.
I said there shall be a reward.
Sema kutakuwa na thawabu.
Anyone that hear the sound of my voice today, whatever you do in the house of God, you shall be rewarded.
Yote ambaye anasikia sauti yangu leo, chochote ambacho unafanya katika nyumba, utapewa thawabu.
I say you shall be rewarded in the name of Jesus.
Nasema utapewa thawabu katika jina la Yesu.
Receive the reward that comes from serving the Lord.
Pokea thawabu ambayo inakuja kwa kumtumikia Mungu.
There are many things that will come to you
Kuna vitu vingi ambavyo vitakukujia,
that are they want to destroy your life.
vinataka kuharibu maisha yako, vinataka kuleta aibu, vinataka kuleta magonjwa.
They want to contribute shame. They want to bring sickness. One day in the book of Old Testament,
Siku moja katika Agano la Kale
there was a man called Abraham.
kulikuwa na mtu aitwaye Ibrahimu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
He was a servant of the Lord. One day people envy him,
Siku moja watu wakamwonea wivu.
and the king wanted to take over his wife.
Na mfalme kataka kuchukua mke wake.
The king wanted to take over his wife.
Mfalme alitaka kuchukua mke wake.
He said to his servant, bring the wife.
Akaambia watumishi wake, leta mke wake.
And the God that this man serves
Na Mungu ambaye mtu huyu anamtumikia akamtokea huyo mfalme, akamwambia mfalme, na kwambia ukimguza huyu mke maisha yako kuisha.
appeared to the king. And he told the king, if you touch this woman, you are a dead man. I don't know if you hear me.
Sijui kama unanisikia.
If you touch this woman, you are a dead man.
Ukiguza mwanamke huyu wewe ni mtu uliyekufa.
For she is a wife of my servant.
Manake ni mke wa mtumishi wangu.
Hey, you are a dead man.
Wewe ni mtu uliyekufa.
God's service will give you protection.
Ibada kwa Mungu itakupatia ulinzi.
You shall be protected, you and your wife and your children.
Utalindwa wewe na mke wako na watoto wako.
Nobody will touch that which belongs to you.
Hakuna yeyote atakayegusa kile ambacho ni chako.
As long as you serve God, everything around you is secure.
Maadamu namtumikia Mungu. Kila kitu kimelindwa.
That amen is very little.
Amina, hiyo ni chache mno.
You don't, maybe you don't have anything.
Pengine huna chochote, ndio sababu hata ujali.
That's why you don't care. But maybe you have children.
Pengine una watoto, una familia.
You have a family. As you serve God, your family are under the umbrella of God.
Unapomtumikia Mungu, familia yako iko chini ya mwavuli wa Mungu.
You shall protect.
Watalindwa.
Yes, they shall be protected.
Watalindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Your family are under protection.
Familia yako iko chini ya ulinzi.
Your business is under protection.
Biashara yako iko chini ya ulinzi.
Don't worry about your children.
Usijali kuhusu watoto.
They are under Jehovah protection.
Wako chini ya ulinzi wa Jehova.
You as a parent, serve God.
Wewe kama mzazi, mtumikie Mungu.
Kneel down.
Piga magoti chini.
The presence of God will go to the dormitory.
Uwepo wa Mungu utaenda mbele yako.
It will speak in the dormitory.
Utaenda kunena mbele yako.
Wherever your children will be, the power of God will rest upon them.
Mahali watoto wako watakuwa, nguvu za